Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 20 kuanzia mstari wa 3, anasema kwamba fedha yako na dhahabu yako ni mali zangu mimi, na wekezo na wanao walio wema ni wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mfalme Beni-Hadadi kuna vitu anavitaja hapa, anasema number one, fedha zako na dhahabu yako ni mali zangu. Anamwambia wakezo na wanao walio wema. Hey. Hapa kama ukinielewa nitafurahia sana. Beni-Hadadi anamwambia mfalme wa Israeli ya kwamba wanao walio wema, ina maana kwamba wakitokea wasio wema sio wangu. Ndio Beni-Hadadi anasema. Ndio maana utaona kwamba kuna watoto ambao ama wale watoto ambao wako na vipawa vikubwa, wale watoto ambao wamefanikiwa, wako na mafanikio makubwa, shetani huwa anawawinda sana kwenye maisha yao, hawananga utulivu kabisa. Hata ukiangalia kwenye Biblia, watu walio make mistake kubwa sana kwenye Biblia ni wale watu ambao walimfanyia Mungu kazi sana. Musa alikuwa ni muuaji na hata alipookoka hakuacha kuua, lakini shetani alimuinda Musa akamweka roho ya hasira ndani yake hata kabla hajazaliwa. Ile hasira ikawa inatembea kwenye damu, maana Lawi ndiye alikuwa amefanya nini? Ndiye alikuwa amemuua mtu, kwa hivyo akalaaniwa na Yakobo. Ile hasira ikaja ikasafiri ikaingia kama mpaka kwa Musa. Anamwambia wanao walio wema watakuwa ni mali zangu. Na ndio maana anasema kwamba ukiona mtoto wako ambaye ako na mambo ambayo yanamfuata mabaya, ni mtu ambaye amemilikiwa na maroho za kishetani mengi sana, ni mtu ambaye anateseka sana, ujue kwamba huyu mtu vile anateseka sana, ndio hivyo hivyo huyo mtu ako na mafanikio makubwa, kama ukijaribu kumsaidia na ukikosa kumchoka. Wazazi wengi huwa wanapenda wale watoto ambao ni watulivu, ambao hawana mambo mengi. Ni sawa, sikatai, lakini huyu ambaye ako na furugu sana, huyu ambaye ameingiwa na mashetani sana, ujue kwamba huyo ndiye chaguo la Mungu. Huyo ndiye ako na nyota kubwa, huyo ndiye ako na kipawa kikubwa, huyo ndiye mkombozi wa boma kabisa. Beni-Hadadi anamwambia Ahabu, wanao walio wema ina maana ni wangu. Kwa hivyo ina maana shetani kuna wakati huwa anachanguanga watoto kwenye familia, wale ambao ni wema, lakini wale ambao sio wema. Yaani sisemi kwamba hakuna mtoto mzuri, lakini kulingana na Beni-Hadadi anajaribu kutueleza tumezaliwa tukiwa na vipawa tofauti. Kuna yule ambaye amepewa kipawa kikubwa, kuna yule ambaye atafanikiwa sana kuliko wengine kwenye familia. Wapo tu, hata katika kila familia inakuanga hivyo. Kuna yule mtoto ambaye anakuanga lazima afanikiwe sana kuliko wengine. Sasa Mfalme Beni-Hadadi anamwambia Ahabu, watoto wako walio wema, sio wale ambao sio wema, lakini wale walio wema watakuwa ni wangu. Hii inafaa kukufundisha kitu ya kwanza. Ukiona mtoto wako anapigwa sana na mashetani, ukiona mtoto wako ambaye amemilikiwa sana maroho za kishetani, huyo ndio unafaa umtengeneze, maana huyo ndiye mkombozi wa familia na hufai kumchoka. Maana shetani alimwangalia akaona wema wake, akaona kipawa chake, akaona vile ambavyo huyu mtoto atafanikiwa, akaanza kumpiga kulingana na mafanikio ambao anayaona kule mbele. Shetani huwa mpigi mtu kulingana na kile anakiona leo ama vile anaona katoto kadogo, lakini anampiganga kulingana vile anamuona kesho vile atakuwa. Yesu alianza kuwindwa kuuawa akiwa mtoto mdogo na mfalme, kwa sababu yule mfalme hakuwa anaangalia katoto kadogo, alikuwa anaangalia mfalme wa kesho, mtu mkubwa ambaye ataonekana kesho. Kwa hivyo ukiona mtoto kwenye maisha yako ambaye umemzaa lakini anapigwa sana nguvu za giza, anawindwa na maroho za mauti, anawindwa na maroho ya uasherati, anawindwa na maroho ya ulevi, huyo mtoto ujue kwamba kama akifunguliwa vile ambavyo shetani anataka kumtumia sana, ujue ndio hivyo hivyo Mungu naye atamtumia kwa kiwango cha juu sana. Ndio maana wale ambao wame make difference katika hii dunia ni watu ambao ukianza kusimuliwa hadithi yao, kuna hadithi zingine hautazipenda.
Maana wengine walikuwa wanaabudu shetani, walikuwa wanamtumikia shetani kwa level ya juu sana. Wengine walikuwa ni wachawi wa level ya juu, wengine walikuwa ni waganga, wengine walikuwa wanavuta bangi, wengine walikuwa ni watu ambao wanafanya mambo ambayo hayafai kabisa. Lakini baada ya kuwa wamebadilika, wale watu wakawa watu wa maana sana. Beni-Hadadi anajaribu kumwambia mfalme Ahabu ya kwamba watoto wako walio wema watakuwa ni mali zangu. Leo nataka nikufundishe, nikuonyeshe kama mzazi unafaa kuelekeza maombi wapi, na kama wewe ndio umepigwa na hayo matukio kwenye familia ya kwenu, unaona kwamba wengine ndio wanapigwa vita na shetani, lakini wewe ndio umepigwa ile vita kubwa, ujue kwamba wewe ndio mkubwa katika hiyo familia na wewe ndio kiongozi wa hiyo familia. Hata kama kuna firstborn kwenye hiyo familia, lakini ujue wewe ndio chaguo la Mungu. Ukiona mtu anatumika sana sana na shetani, ujue hivyo hivyo akibadilikaje kwa ufalme wa Mungu, ndio hivyo hivyo atatumika na Mungu. Watu wengine ambao wanatumika na shetani leo hii walifanya tu kubadilishwa wakiwa wadogo, wakiwa wajijui kabisa, waliwekwa yale maspirit hata wakiwa hawajazaliwa. Ndio maana Yeremia anaambiwa kwamba kabla sija kuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Yeremia ilibidi akatakaswa kwa sababu ya alikuwa amepewa jukumu kubwa ama kazi kubwa ya kutawala katika falme yani ya kutabiri katika falme na mamlaka kwenye level za juu. Kwa hivyo Mungu akasema kabla yani hujazaliwa nilijua kwamba hao watu watakuharibu, hao watu watajaribu kukunajisi. Kwa hivyo mimi nilikutakasa kabla hujatoka tumboni. Ina maana shetani alianza kutoka kuweka uchafu ndani ya Yeremia hata akiwa ndani ya tumbo ya mama yake. Kuna watoto leo hii umewakatia tamaa. Kuna watu ambao leo hii wamekatiwa tamaa kwa sababu ya tabia zao mbaya na vile ambavyo wanafanya mambo yafai. Lakini wale watu kama tu ukitia bidii tu ukamwomba Mungu ili huyu mtu abadilike, huyu mtu atakuwa mtu wa maana sana. Daudi yule ambaye unamjua, Mungu anasema ya kwamba moyo wangu unafanana na moyo wa Daudi. Daudi huyo huyo anasema naliumbwa katika dhambi. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Yani alizaliwa katika uasherati. Na ndio maana unaona kwamba Daudi kila wakati anamuomba Mungu ili anaomba sana Mungu ili ambadilishe. Baadaye Mungu akakuja akambadilisha Daudi yule yule ambaye alitengenezwa katika usherati, aliumbwa katika usherati. Yule Daudi akaja kuwa mtu wa maana sana. Na ukitaka kujua kile Daudi alikuwa anapigana nacho kwenye maisha yake, utakuja ukiangalia kwa mtoto wake anaitwa Solomoni. Maana baada ya kuwa usherati wa Daudi umepita ukatoka kwa Daudi ukakuja kwa Solomoni, Solomoni alikuja kuoa wanawake 1000. Ina maana Daudi hicho kitu alikuwa anajaribu kukizuia kabisa, kinampiga lakini anakizuia. Akawa amefanikiwa kuoa wake sio mmoja tu, alikuwa sijui ni watano ama zaidi, alikuwa nao wengi Daudi. Lakini Daudi ndiye alifaa kuoa wanawake hao 1000, ndiye alifaa kuoa, lakini alijaribu, alizuia sana hicho kitu, maana alizaliwa nacho. Ile neno aliumbwa katika dhambi, ina maana kwamba moja ya product ambayo ilitumika kumtengeneza Daudi ilikuwa ni uovu, ilikuwa ni uasherati. Kama hujawahi kuelewa hiyo lugha, anasema naliumbwa katika dhambi, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ina maana kwamba ni kama vile ukianza kutengeneza product yeyote, hiyo product lazima kuna zile vitu ambazo zinatumika, kuna zile malighafi ambazo zinatumika. Sasa moja ya malighafi ambayo ilitumika ili kumtengeneza Daudi ilikuwa ni uasherati, ilikuwa ni uovu, maana mama yake alimchukua mimba hatiani. Ile dhambi Daudi akang'ang'ana nayo, baadaye ilipopita kwa mtoto wake Solomoni. Solomoni kwa sababu alikuwa amezaliwa kwa mfalme, alikuwa amelegea, ikawa hawezi akaizuia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto kwenye maisha yako ambao unaona kwamba anapigwa vita, anapitia kwenye changamoto kali, anapigwa na matukio ambayo ni mabaya zaidi, ujue kwamba huyo mtu anapigwa na matukio na shetani, ili kwamba shetani ajaribu kuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye hana maana, lakini bila shaka huyo ndiye mtoto ambaye ni wa maana sana kwenye maisha yako. Beni-Hadadi anamwambia Ahabu ya kwamba watoto wako walio wema, kwenye kile kitabu cha Wafalme mlango wa 20 na mstari wa ngapi? Mstari wa 3, anaambiwa watoto wote walio wema watakuwa ni wangu. Ina maana Ile roho ya Benihadadi ama lile shetani la Benihadadi ambalo lilikuwa limemjaa Benihadadi ndani yake liliwinda watoto walio wema na sio wale ambao sio wema. Ndio maana utaona kwamba mara nyingi wale watoto ambao walionekana ni kama wafanikiwe kwenye familia ndio wanakuja kuonekana ni kama wafanikiwa, lakini wale ambao walionekana hawafanikiwi inakuwa ni opposite.